Ambapo Kenya imejitayarisha kikamilifu kuhakikisha kwamba mgombea wake Amina Mohamed anashinda kinyang'anyiro cha kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika hapo kesho. Ujumbe wa Kenya unaongozwa na Rais Uhuru Kenyatta. Vivyo hivyo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameiomba Kenya kuwarejesha wanajeshi wake nchini Sudan Kusini walioondolewa kwa amri ya Rais Uhuru Kenyatta. Mwanahabari wetu Frank Otieno anaarifu kutoka Addis Ababa.
Asante sana. Hapa katika jiji la Addis Ababa nchini Ethiopia, viongozi 54 kutoka mataifa yote ya bara la Afrika ambao wanaongoza serikali mbalimbali akiwemo Rais Uhuru Kenyatta, basi wanakongamana hapa katika shughuli maalum ambayo hapo kesho siku ya Jumatatu basi itakuwa ni siku maalum kabisa ambapo kuna kinyang'anyiro kikali sana kwenye kikao hiki cha 28 ambacho kinawaleta pamoja viongozi wa mataifa ya bara la Afrika. Vile vile Rais Uhuru Kenyatta yuko hapa kwa shughuli maalum ya kushiriki katika upigaji kura wa kumtawaza mwenyekiti mpya wa tume ya Umoja wa Afrika AU au African Union Commission, ambapo waziri wa mashauri ya nchi za nje Daktari Amina Mohamed nchini Kenya, yeye ni mojawapo wa wale ambao wanagombea, na Amina anagombania kiti hiki akiwa anakumbana na upinzani mkali sana kutoka kwa wagombeaji wengine wanne. Vile vile mtazamaji, kabla sijasahau ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta hivi leo alifanya mkutano na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Guterres. Bwana Guterres ambaye walikutana naye walikuwa wanazungumza kuhusu msimamo wa Kenya kuhusiana na majeshi ya Kenya kule katika taifa la Sudan Kusini. Maanake itakumbukwa kwamba Rais Uhuru Kenyatta aliwaondoa wanajeshi wa Kenya katika taifa hilo.
The UN Secretary General said that the UN wanted to reconcile completely with Kenya on this matter and that the UN wanted to move forward. Secretary General said he wanted us to forget the past and move forward.
Tuko hapa kwa ajili ya kukuletea matukio hayo hapo kesho ili tujue kwamba je, Amina Mohamed ataibuka kuwa mwenyekiti wa tume ya Afrika, tume ya Umoja wa Afrika ama namna gani? Kwa mengi zaidi basi katika kikao cha kesho basi tutawapasha mengi tu kutoka hapa. Jina langu ni Frank Otieno katika jiji la Addis Ababa, Ethiopia. Kwa heri.